Ushawahi kujikuta kwenye kiza kinene, huna msaada wowote zaidi yako mwenyewe na Mungu wako? Hata upige kelele vipi, hakuna anayesikia kilio chako. Unaogopa kufa, maana haupo tayari. Unaomba miujiza, inakubidi upambane. Mara ghafla unapewa nafasi nyingine, nafasi ya kuendelea kuishi duniani.
Ananiambia amekata utumbo ule utumbo kwenye kisu kimeingia, amekata afu ameunganisha.
Hii ni simulizi ya kweli. Mwanga kwenye Kiza.
Kwa jina naitwa Jongo Salum, almaarufu ni Dr. Manyaunyau. Watu wengi wamenifahamu haswa nikiwa kama naitwa Dr. Manyaunyau, lakini asilimia kubwa hawanitambui jina hili la Jongo. Hili jina la Jongo ambalo nimepewa na wazazi wangu, na katika wazazi wangu mimi ni mtoto wa pili. Alikuwepo dada yangu ambaye sasa hivi ni marehemu. Baada ya hapo nikatafakari nifanye nini. Mbona mambo yanazidi kuwa mabaya. Unajua tena, yani nyota zinaanza kwenda kidogo kidogo. Kanibidi kwanza mimi nitoke kidogo, sababu babu yangu alinihitaji. Akaniambia kwanza niitieni huyu mjukuu wangu, kuna ndoto ambazo mimi nimezipata. Kwa sababu yangu yeye asili yake kubwa ni mambo ya matibabu, na katika njozi hizi ni vizuri sana nikampata huyo mjukuu wangu Jongo aje huku haraka sana. Kabidi baba yule alipopata zile salamu akamwambia, bwana unaitwa na babu yako. Akanifanyia mpango akanipeleka kule kwa babu yangu. Katua huku nimeshapambana pambana na shule nilishaikataa kabisa, sihitaji shule. Nilipofika kule kwa mzee kanambia, vipi rafiki yangu bwana? Ambia, babu mimi nipo. Ehe, haya sasa huko mjini unaona unakaa uje kunitembelea huku, kija paka labda kuwe kuna matatizo na wewe ndo rafiki yangu. Kaambia sawa, mimi rafiki yako, lakini mjini kule ndo hivyo, na mimi wakati mwingine bado nashindwa kuja peke yangu. Akaniambia bwana, sasa wewe hapa sasa hivi usiondoke, mimi nina maongezi na wewe. Na maongezi na wewe. Sawa babu, na maongezi yapi? Wewe kaa hapa kama takriban hata mwezi kwanza ukae na mimi hapa. Kwa sababu kuna hawa rafiki zako hawa ambao ni watoto wangu, naona kidogo hawana mwelekeo, afu nishakaa nao sana, kila najitahidi kuwaeleza hawanielewi. Lakini wewe kwa ndoto ambayo niliyoiona na haswa wewe, naona kama tutaendana. Tutaendana babu tena. Haya. Basi babu yule mimi akawa sasa kadiri anavyokuwa anakwenda kwenye shughuli zake za kuchuma dawa, na mimi niko naye, shika hiki, fanya hiki, fanya hiki, takribani karibu wiki tatu kwanza niko naye pale. Basi babu siku moja akabidi hanifungukie mimi. Unaona bwana, unajua wewe una maruani, mjukuu wangu mimi nimewaona kichwani mwako. Na hawa maruani ni maruani wa tiba. Utakuwa mtabibu mmoja mzuri sana. Na hata mimi Mwenyezi Mungu akinichukua leo kesho, wewe ndio utakayekuwa rafiki yangu ambaye unaweza ukachukua hivi vya kwangu. Nikamwambia, babu, maruani hao wapoje na nini? Kaniambia mimi ninachokwambia kwamba nimeshakiona. Wewe una kitu kizuri tu. Kwa hiyo fanya kila liwezekanalo unisikilize yale ambayo mimi nitakuelekeza. Na kama utanisikiliza mimi, nadhani utaona kitu gani ambacho kinaendelea. Na sasa nikitizama ule umri na mimi nimeshazoea huku, nimeingia hapa nimepiga debe, nimeingia hapa nimefanya hiki, nimeingia hapa nimefanya hiki. Kaambia bana babu, kwa kweli mimi bwana shughuli hizi mimi siziwezi. Uziwezi kwa nini? Ambia bwana sasa mimi marafiki zangu Si wataniita mchawi, wataniita wataniambia mambo mengi tu. Unaona? Na nitakuwaje yani? Yani kwanza naanzaje inakuwaje? Pale kidogo kwa kweli hatukuweza kuelewana. Ikabidi niondoke zangu. Kaenda nikamwambia baba yule. Baba akaniambia sasa si rafiki yako yule bwana, sasa kwa nini usimsikilize bwana? Naye ndo kakuona, mbona sisi hakutuambia, kwa nini amekwambia wewe? Baba naye akatia uzito, nikamwambia hiyo bwana haiwezekaniki baba bwana, mimi siwezi kufanya hizo shughuli. Mimi nikaachana nazo kabisa, nikaendelea na maisha zingine mjini. Mjini kule nikapambana sana. Pambana kwangu nikawa naonesha kwanza TV zile video show, mambo ya mipira, mapicha, kipindi hiko ndo zinavuma Kiwalani kule. Kapambana nazo sana, napata riziki mpaka nikafikia hatua ya kupanga chumba changu, kujinunulia vitu hapa ndani. Lakini hizo TV pia si kwamba nilikuwa za kwangu, nilikuwa nikifanya kazi kwa watu, lakini nilikuwa na nyota fulani ya kukubalika, na mpaka leo hii nikifika kule Kiwalani kuna sehemu yangu inaitwa kwa Jongo bana, yale mabanda bado yapo, hata nikipita wakati mwingine huwa nayaona, watu wamenizoea sana kwa shughuli zangu hizo. Nilipopambana navyo vile, kwa hiyo kule nikawa napata 200 200 kidogo ile ya kula na nini. Basi nikapata rafiki yangu mmoja msanii ambaye anaitwa Boka na yule na Dr. Cheni. Basi wale walikuwa tu rafiki zangu wakiwa wakifujaga kufanya show zao zile. Mimi nilikuwa kama mpenzi wa kwenda kuangalia, basi tukawa tumezoeana. Nikamwambia bana, na mimi nahitaji kuja kufanya sanaa kwenye maigizo yenu. Basi akaniambia bana, wewe karibu, kuna fomu kule, njoo chukue. Kweli kaenda pale Mikumi pale kwa. Kachukua fomu, nikafanya interview zao pale. Nikajalia nikapita kwenye interview zao. Kwa hiyo na mimi nikawa nimejiunga na kile kikundi cha Kaole Sanaa Group pale. Kwa hiyo pale mimi nikawa nimefanya fanya yale maigizo yangu, ni muda tu, hata wa kila marehemu Kanumba watu wanakuja, mimi nawapokea, nipo pale. Fanya fanya maigizo pale wakiwa wakitoka kisafiri, lakini wakati huo nafanya na shughuli zangu za video zile. Unaona? Kwa hiyo pale ndani wakati mimi napata pata zile 200 200, pia nikawa na kipaji cha kuweza kupendwa mle ndani na hata baadhi ya watu wakubwa. Kwa hiyo hata kile kauli yangu nikiwa nikizungumza basi wananisikiliza. Lakini kadiri ninavyotaka kupanda pale stejini nifanye na mimi kama wenzangu niweze kuvuma, najikuta tu nikiwa huku chini naweza, lakini nikipewa sini pale siwezi kuflow pale. Na sasa najikuta sielewi yani. Na sanaa naipenda lakini kawa nashindwa. Kwa sasa nikawa sasa nafanya lakini kwa kubebwa tu, kwa sababu watu washanizoea na rafiki zangu na nini, lakini kipaji kile cha kuweza kuflow kama zile level zao wanazozitaka zikawa kidogo haziendi. Kwa sasa mimi mle ndani nikapewa jina la promoter, kwa sababu wakati mwingine wanapotaka kwenda kufanya show zao wakila Bimwenda wale nani, mimi ndo promoter wao, na wachukua naenda na walipia sehemu ukumbi, wanafanya show pale na kiingilio kikipatikana na mimi nakuwa nachukua cha kwangu nao nawapa. Kwa hiyo wenyewe wakawa wamenizoea sana, promoter wewe bwana. Nilikuwa na kipikipiki changu kwa sababu unajua bwana, toka kipindi hiko mimi nilikuwa ni mpambanaji hivyo hivyo, nikawa nimenunua kipikipiki ngali ikiwa na umri si kama miaka siku 12, na vitu vinaitwa vipasola. Wenyewe Kaole nzima wanakijua. Nilikuwa hata tunapakiana, hata rafiki yangu mmoja anaitwa Chuma alikuwa Kaole, pikipiki ile siku ambayo anaenda chuo mwenyewe hata nikimpigiaga kibabe bwana, unaikumbuka ile pikipiki yetu? Bwana ile naikumbuka bwana, kwa sababu anaenda chuo ile ndo anaenda kujiunga pale mwaka kwanza ndo nilimpakia na kile kipikipiki. Mpaka kawa ananitania, au kipikipiki hiki kimgongo wa mtu, mbona kipikipiki hiki kidogo lakini kina uwezo mkubwa. Kaenda naye mpaka chuo pale, chuoni Mlimani, akachukua fomu zake pale na nini na nini, akajiunga na chuo, niko na kile kipikipiki changu. Kwa akawa amenizoea sana kuniita hivyo promoter. Kwa hiyo pale nikawa nimefanya fanya, mwisho wa siku sasa pale nikawa sasa kichwa kinaanzaga kuniuma. Kaumwa sana kichwa. Kaumwa sana homa moja ambayo ya ajabu sana. Na siku nikilala vinakuja vitisho vya ajabu mno. Wewe babu yako amekuita.
Kilichokusababisha wewe ukatae uje uhangaike huku na mambo ya mjini mjini yenu haya uhuni sijui vitu gani na nini. Nikamwambia jamani, kwani sanaa ni uhuni na nini? Sasa usiku unakuta unajibishana na vitu ambavyo huvioni, lakini katika kuviona kwako unaviona kama vimvuri, lakini si kitu ambacho ukiamka ukakiona hiki hapa. Unajibishana navyo na kwa ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Sasa tunaomba jibu moja. Upo tayari kujiunga na babu yako? Kwa sababu sisi tumeagizwa na mzee wako. Mzee wako wewe ndo rafiki yake, watoto wake hawawezi, lakini wewe ndo amekuona nyota zako ziko juu, zinaweza kufanya 1 2 3, na mambo yako yakaweza kufanya nini? Kufanikiwa. Na kaambia basi sawa, mimi ngoja nitajitahidi kufanikisha hayo. Nikajilei kidogo tena nikajisahau, akaja tena. Sasa katika kuja kwao, kitu ambacho kilikuwa kidogo kimeniogopesha zaidi siku hiyo, walikuja kidogo yani hata mimi niliweza kwanza kushangaa, sababu akaniamsha, hebu amka kidogo. Nikakaa hivi, akaniambia tizama miguu yako chini. Sasa kutizama miguu yangu chini nakuta ina matope mpaka kwenye mafuti. Nikajiuliza, haya matope yametoka wapi? Ya mimi nimeoga, mlango wangu nimefunga, nimelala. Hata kama nimepakwa haya matope, basi yangepakwa, mbona yamekaa hivi kabisa humu? Alafu viungo vyote vinauma. Akaniambia, bwana sikiliza bwana mdogo. Hivi vitu havina ubaya. Sisi tulikuchukua, tulifika paka kwa babu yako. Babu yako alikutembeza sana katika maeneo yake. Unaona bwana. Na bahati mbaya mzuri wewe umefunzu ile testi ambayo alikuwa akiitaka yeye, wewe umefunzu. Kwa hiyo wewe huna njia nyingine yoyote, lazima ukubaliane na hivi vitu. Naona bwana. Yaani kweli toka siku hiyo sasa nikawa ninaishi kwa mashaka. Yaani toka nilivyoona mlango nimefungwa na nimeamshwa na kuja kuambiwa angalia, kakuta miguu yote imeloa tope. Kwa kweli ni kitu ambacho kilinichanganya sana, japo nilikuwa nashindwa kuzungumza kwa sababu wenyewe waliniambia hivi vitu kadri tutakavyoendelea kuvizungumza ndio utazidi kupata mitihani mikubwa zaidi.
Mwanga kwenye